Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani ambaye anamzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri kuhusu penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Da Mange Kimambi bana kufika mbali zaidi kusema kwamba Zuchu na Diamond ni waongo, wasiwafanye Watanzania wapumbavu, na Watanzania pia mnabidi mstuke juu ya penzi la Zuchu na Diamond. Wamekuwa wakilitumia ili penzi lao ili waweze kujipatia kipato, wamekuwa wakiwafanya nyinyi Watanzania wapumbavu. Kwa hiyo mnatakiwa mstuke juu hiki ambacho kinaendelea. Mimi kama dada wa taifa nawasanua kusema kwamba Zuchu na Diamond hawana mahusiano yoyote yale, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akimtumia Zuchu kimaslahi ili aweze kujipatia kipato, kwa sababu tayari ameshaelewa ya kwamba anapozungumza kusema kwamba yeye na Zuchu hapo katika mahusiano, Watanzania wengi sana wamekuwa wakilizungumzia hili swala. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond amekuwa akitumia huo ubunifu ili aweze kujipatia kipato, lakini Diamond na Zuchu kila mtu ana mpenzi wake, kwa maana kwamba Diamond ana mpenzi wake, lakini pia Zuchu ana mpenzi wake, lakini wameamua kuyaficha mahusiano yao, lakini wanaamua kuzungumza tu kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba wao wapo katika mahusiano, lakini swala zima la mahusiano kati ya Diamond na Zuchu hilo swala sio la kweli, na wala hamtakaa muone hata siku moja Zuchu na Diamond wakifunga ndoa. Lakini pia hata kama watafunga ndoa itakuwa ni ndoa ya uongo ili kuwapotosha tu muone kwamba wao bana wamefunga ndoa, lakini hamtakaa muone hata siku moja Diamond na Zuchu wakizaa, kwa maana kwamba Zuchu kumbebea mimba Diamond, kwa hiki ambacho kimekuwa kikidanganywa kila siku mtu kijamii, kwa sababu Zuchu amekuwa akiwadanganya mara kadhaa kwamba sijui ana ujauzito wa Diamond, lakini tunaona huo ujauzito hatuuoni. Lakini pia Diamond akizungumza mara kadhaa kusema kwamba atafunga ndoa na Zuchu, lakini siku zinakuwa zikienda tu na wala hatuioni hiyo ndoa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wameamua kuwafanya Watanzania wapumbavu ili waweze kujipatia umaarufu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba na nyinyi Watanzania mnatakiwa muone haya ambayo amekuwa akiyafanya Diamond na Zuchu, mshtuke, kwa maana kwamba hakuna mahusiano ambayo yanaendelea baina ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond, ila hii ni kazi, kwa maana kwamba hii ni project ambayo ameitengeneza ili aweze kujipatia kipato kama walivyofanya mwanadada Hamisa Mobetto na mzee mzima Aziz Ki. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kulikuwa kukiandikwa taarifa ya bwana mkubwa Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa Yanga pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto kwamba wanatoka kimahusiano. Kumbe za chini ya kapezi zilikuwa zinaelezwa kwamba ilikuwa ni biashara tu ambayo amekuwa akitengeneza ili aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wasanii wengi sana especially huko nchini kwetu Tanzania bana wamekuwa wakiyatumia haya ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo Watanzania msifanye wapumbavu, muwe makini kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba kila story ambayo itakayozungumzwa kuhusu Diamond na Zuchu muwe mnaipotosha ili kuzima hii trending yao waweze kupotea mazima, kwa sababu swala la mahusiano bana ni swala nyeti sana, lakini wao wamekuwa wakilifanya kama vile swala la kuweka mitandaoni kila mtu anaona. Kwa hiyo hakuna mahusiano ya design hii, hata kama ni masuperstar kweli tumezoea mapenzi ya masuperstar kwamba wamekuwa wakishare kwa mitandao ya kijamii, lakini sio kwa Diamond na Zuchu bana, hawa ni waongo, wasiwafanye Watanzania wapumbavu. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya Diamond na mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya siku ya juzi jana na leo kusambaa kwa taarifa kwamba huenda Diamond amepelekwa na Zuchu Zanzibar kwenda kutoa mahari, kwa sababu kumekuwa kuna sambaa kwa picha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na video clips zikimuonyesha Diamond wakiwa na mwanadada Zuchu huko Zanzibar, na wengi kusema kwamba Zuchu ameenda kumtolea mahari, I mean Diamond ameenda kumtolea mahari mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho kimekuwa kikionekana, ili kuwaziba midomo wale wote ambao hawaamini mapenzi ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond. Dhahiri shahiri ya kwamba wao bwana wameamua kuyafanya haya ili kumziba mdomo mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipiga sana vita mahusiano ya bwana mkubwa Diamond na Zuchu. Kwa hiyo hata hiki ambacho nimekizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, baadhi ya mashabiki wamekiunga mkono, lakini wengine hawajakiunga mkono kusema kwamba Mange Kimambi bwana ni muda mrefu sana alisha kuzungumza kusema kwamba atafanya kila mbinu ili kuvunja penzi la Diamond na Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata hiki ambacho amekuwa kikizungumza watu wasikiunge mkono na yeye, kwa maana kwamba hakuna ukweli ambao anaujua yeye mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo Diamond na Zuchu huenda ikawa labda wana mahusiano kweli, lakini Mange Kimambi alishakuahidi kwamba kutaka kuvunja mahusiano kati ya Diamond na Zuchu kutokana na ugomvi wake yeye na Diamond. Kwa hiyo hiki ambacho nimekizungumza Mange pia watu wamekuwa kama vile wakiungi mkono kusema kwamba Mange pia naye ni muongo, amekuwa tu akitafuta trending ili aweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli bado linaendelea kuleta vuta ni kuvuta kwa mitandao ya kijamii baina ya Diamond na mwanadada Zuchu, wengi ambao wanaamini kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano, lakini wapo wengi pia ambao Hawaamini kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano. Kwa hiyo ipo 50-50 tu, kuna ambao wanaamini lakini kuna ambao hawaamini kuhusu penzi la bwana mkubwa Diamond na madada Zuchu, licha kuwa kumekuwa kukisambaa kwa picha pamoja na video clip zikimuonesha Diamond na Zuchu wapo katika mahaba mazito. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea hivi sasa bwana na Mange Kimambi ambacho amekizungumza, kiukweli bado kinaendelea kuleta vuta ni kuvute kwa mitandao hiyo ya kijamii kuhusiana na hili. Lakini pia hata siku ya jana mama yake na Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu huko visiwani Zanzibar, alishalizungumzia hili swala kusema kwamba hatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda Zuchu na Diamond bwana hana mahusiano. Hata sio mama yake Zuchu tu, hata mama yake na Diamond alishakuweka wazi. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, utakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho nimekusogezea, kwa sababu kipindi fulani hivi mama yake na Diamond pia alishakuzungumza kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho anaelewa ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond. Sasa hilo swala la mahusiano mngeuliza wao wenyewe, kwa maana kwamba wao kama wazazi hawaelewi hayo mahusiano, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekwenda kujitambulisha kwa mwenzie, kwa sababu hatukuwahi kusikia hata siku moja Zuchu akimpeleka Diamond kwenda kujitambulisha kwa Zanzibar, lakini pia hata Diamond hakuwahi kumpeleka Zuchu kwa mama yake na Diamond, bibi ameni mama Dangote aka Bi Sandra bwana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho amekuwa kikizungumza wala bwana, huenda ikawa ni kweli bwana, wanajitafutia tu maarufu, kwa sababu hakuna mapenzi ambayo wazazi hayatambui. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, nini ambacho unakiamini kuhusiana na penzi la bwana kubwa Diamond? Unahisi kwamba Diamond na Zuchu kweli wana mahusiano au wanatafuta tu trending ili waweze kujipatia umaarufu? Na unaungana na kauli ya mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond asiwafanye Watanzania wapumbavu, kwa maana kwamba hakuna mahusiano ambayo yanaendelea, kila mtu yuko na mahusiano yake, ila wameamua kuyafanya hawa ni kama project tu ambayo iweze kuwaingizia pesa. Ukidrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutapitana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambayo na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bana. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupata update zote za mastambo wanayopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.